Ahmed, mchezo uliopita wa kimataifa Simba wamewakosa mashabiki kwenye uwanja wa nyumbani. Mchezo huu wanakuwepo mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine unawaambia nini kuelekea kwenye mchezo?
Ya swali muhimu sana. Mechi iliyopita dhidi ya Gaborone tulikuwa tukiitumikia adhabu ya kutoingiza uwanjani mashabiki. Adhabu inaumiza sana hiyo, adhabu inakera kweli kweli hiyo, lakini yes, na ni mechi ya pili exactly.
Na bila kusahau kuwa ni mechi ya pili hii.
Ni adhabu ambayo inaumiza sana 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 sana, hasa kwa sisi ambao tunajivunia kuwa na mashabiki imara na mashabiki bora kweli kweli. Sasa tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 26. Kwanza adhabu yetu imemalizika, hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kusema ya kwamba mechi yetu ya tarehe 26 mashabiki tunaruhusiwa kuingia kama kawaida, na kesho tukiamka salama tutatangaza viingilio na utaratibu mzima wa mchezo huo. Pamoja na kwamba ujumbe huu nitaurudia tena kesho, lakini ninausema tena hapa sasa hivi. Wanasimba tujitahidi, wanasimba tuachane na tabia ya kufanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana katika mechi zetu, zinatuathiri kweli kweli. Tujitahidi tuwe waungwana, tufanye yale yote ambayo yanatakiwa na tuachane na yasiyotakiwa. Na kila mmoja dada wasinzia. Mwe mnalala
Muda wote unasubiria tu niambie hivyo.
au macho yako ya kulegea anarembua jicho nalo. Wanasimba tujidhibiti wenyewe kwa wenyewe tunapokuwa katika michezo yetu. Ukimwona mtu anawasha zile fireworks, ukimwona mtu anataka kuruka uwanjani, tumdhibiti huyo mtu. Lakini nipende kutoa angalizo moja. Kuna watu ambao sio wana Simba wanaingia kwenye mechi zetu na kufanya vitendo hivyo vya kihuni kwa lengo la kuchafua brand ya Simba Sports Club. Tunarudia kwa kusisitiza kwamba watu hawa walichofanya kinatosha. Kuanzia sasa kwenda mbele hatutamfumbia mtu macho. Hatuko tayari kuona brandi yetu inachafuliwa, na hatuko tayari makosa ya mpuuzi mmoja yanaathiri mashabiki wote wa Simba kuingia uwanjani. Yeyote atakayefanya hivyo kwenye mechi yetu yoyote kuanzia hivi sasa, kabla ya kufika kwenye vyombo vya dola, tutaanza naye sisi wenyewe Simba Sports Club, tusilaumiane. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mengi tutazungumza kesho kwenye mkutano. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kesho saa 7 kamili mchana katika makao makuu ya TFF. Tutakuwa na mkutano na nyinyi waandishi wa habari kuelezea mipango yote kuelekea katika mchezo huu. Swali la mwisho kama lipo, we mzee, hiyo jezi ni ya zamani vibaya mno. Fanya maarifa ununue jezi mpya.
Mtani anatoboa.
Sawa bwana, fanya maarifa hiyo jezi ya yani tena sio mwaka jana wala sio mwaka juzi, mwaka huo. Fanya maarifa ununue mpya baba, sawa? Tumeelewana baba?
Ahmed. Mtani anatoboa.
Mtani gani?
Young Africa.
Kwa sasa siwezi kuzungumzia hii.
Ahmed, Simba Benjamin Mkapa ni machinjio. Ni wazi Nsingizini unakuja kwenye tanuri la moto.
Wanakuja kwenye tanuri la moto, lakini it won't be easy. Lazima tuwape heshima yake. Tumewafunga jana, lakini walichachatika wakati fulani, wakajaribu kutupelekea pumzi ya moto, lakini tukaweza kuiabsorb, tukawarudishia wao wenyewe. Sisi tarehe 26 tunasahau matokeo yote ya tarehe 19. Yaani tunaingia Benjamin Mkapa bila bila, tunakwenda kutafuta matokeo mapya, na wanasimba wasahau matokeo ya 3-0. Hii mechi inaanza upya ili itupe motivation kwanza ya kuja uwanjani, lakini pili kuwapa wachezaji wetu ari ya kupambana zaidi. Tukiingia na confidence ya kwamba tuna bao 3, inaweza ikawalemaza wachezaji wetu na ikatulemaza mashabiki. Sisi tunaingia pale Benjamin Mkapa hiyo siku mithili ya mnyama ambaye hajala siku 8.
Yaani ana kiu na ana njaa kweli kweli. Hatuhesabu 3-0, tunahesabu bila bila, tunakwenda kutafuta magoli mapya ya kutupeleka hatua ya makundi.
Itakuwa si yake kuto kumzungumzia Kibu Dennis Semaji, mabao mawili.
Kibu Dennis Prosper Mkandaji, na hii ndiyo michuano yake Kibu Dennis. Alifanya hivyo msimu uliopita na Al Masry wale ama Tripoli.
Tripoli.
Sfaxien. Kuna mechi moja alipiga mbili. Mechi gani ile? Sfaxien. Kuna mechi moja alipiga mbili. Kwa hiyo ndio Kibu Dennis Prosper. Mechi kama hizi ngumu lazima ataonesha tu makucha yake. Ameshazoea kufanya hivyo. Ni mchezaji ambaye ana ubora na kiwango cha hali ya juu. Jana ameingia second half, ameonyesha uwezo mkubwa. Ni hazina yetu wana Simba kweli kweli, na ni jukumu letu wana Simba kumtunza na kuendelea kumtia moyo aendelee kuipambania Simba.
Sauti hapo sema
Ujumbe wangu wa mwisho kwa wana Simba ni kwamba mechi hii tunatakiwa kujaza Benjamin Mkapa.
au niache?
Yaani hiyo haina mjadala.
Niache.
Asitokee mtu akaidharau hii mechi ya kwamba tayari tumeshashinda bao 3. Hapana. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa, twende wote Benjamin Mkapa, twende tukaifurahie Simba yetu. Kwa muda mrefu tulikuwa tukipiga kelele tunataka Simba ya aina hii. Simba ya aina hii tumeshaipata. Kwa hiyo kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa siku hiyo. Lakini twendeni kwa pamoja tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini twendeni kwa pamoja tukamuone meneja mkuu Dimitar Pantev. Wana Simba hatujawahi kumuona Dimitar Pantev macho kwa macho. Tangu amekuja hatujawahi kumuona zaidi ya kumuona kwenye picha tu. Sasa twendeni tukamkaribishe Pantev, tumkaribishe Benjamin Mkapa, tumkaribishe Tanzania, aje akutane na wanasimba wenye mahaba na mapenzi tika tika, aje ajionee timu ambayo ameichagua kuifanyia kazi. Kwa hiyo nitoe rai yangu, wanasimba, mechi hii tuichukulie kwa ukubwa wake. Kila mwanasimba aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 26. Alafu tunakwenda uwanjani tuna enjoy, tunakwenda uwanjani huna wasiwasi wa maisha, unakwenda uwanjani una furaha, unakwenda uwanjani una raha, unakwenda uwanjani unajiamini, unajidai, sijui umeelewa. Hauendi mshe kutazama movie ya Escape from Sobibor. Vile watu wanavyopangwa mstari wanaingizwa kwenye tanuri la moto. Mmeona wanavyokuaga na wasiwasi. Sasa kuna watu wanakwenda kwenye mechi zao namna hiyo, wana wasiwasi wasiwasi. Na sisi tunaenda uwanjani tunajitanua, tayari tuna mtaji mkubwa, lakini achilia mbali mtaji tu, una uhakika timu unayoenda kuiangalia ambayo ni Simba Sports inacheza mpira mkubwa. Sasa kwa nini usije uwanjani wewe? Kwa nini usije uwanjani wewe wana Simba? Unakaa ukikaa nyumbani. Huyu bwana hapa ametoka Lushoto, amekuja kuiona Simba yake. Lushoto mnapajua nyinyi? Tanga Kuna milima vibaya mno, ni mbali vibaya vibaya. Tu bwana amekuja hapa kuja kuiunga. Sasa wewe mtu uko zako Dar es Salaam tu hapa umekaa umejivunia kwenye TV yako ya nchi 12, hauje kuiona Simba Benjamin Mkapa, unatuhujumu.
Shukrani sana.
Pengine kuna watu ambao
Wewe acha roho. Kesho mtunze swali lako sawa.
la mwisho, semaji la mwisho, kuna waliokuwa wanasema kwamba kocha hana vyeti, hana nafasi ya kusimama pale kwenye benchi la ufundi, naambia.
Azam TV wanasubiri. Vyeti hata mtoto mdogo wa siku moja ana cheti. Cheti hajawahi kuadili kwenye hii dunia. Mpaka maiti ana cheti. Sasa cheti kwa nini? Ukifa anakwenda lita wanachukua cheti pale. Sasa cha nini cheti? Maarifa. Vyeti vinauzwa, ila maarifa yauzwi, unazaliwa nayo.
Shukrani sana.